Nyong'o amefanya kazi kulingana na mimi. Barabara tumeziona, street lights tumeziona, uchafu ulikuwa pale stadium haupo leo, badala yake siku hizi ni msitu, analinda mazingira. Lakini kuna sehemu bado kidogo lazima kuwe na hatihati, kwa sababu licha ya hayo fedha hizo sio zote zinaenda kwa kazi, zingine zinapotelea kwa mifuko kwa sababu ya siasa. Na ikiwa siasa itapunguka, nina imani pesa zitafanya kazi.
Pengine unao ushahidi wa kutosha wakati unasema kwamba hizi pesa zinafuja kwa sababu ya kisiasa. Ni mfano upi ambao unaweza kupa mtazamaji aweze kuelewa?
Mifano ni mingi kwa sababu hata kama sio hapa kwetu, tumeona kule nje gavana akipelekwa kwenda kuulizwa pesa zimeibiwa, yeye anaenda anapatia watu pesa, wanasema mtu wetu, which is very wrong. Wananchi sasa time wajue kwamba hao ndio wameandika watu, na hao watu wasipofanya kazi wakwende nyumbani. Hey.
Pengine swali lako la mwisho tu ni kwamba unaona ni miundo mbinu gani ambayo inafaa kuboreshwa hasa katika kaunti hii ya Kisumu?
Kaunti ya Kisumu sana sana ni story na markets, wajaribu kutengeneza markets mbalimbali kwa sababu kwa sasa ukiangalia barabara karibu zote zina vibanda. Na hivi vibanda ni vizuri wakati mwingine viwe mahali sehemu moja na sehemu nyingine ibaki kama kiwanja tu mavutio. Maana tukiwa na vibanda sehemu ya barabara yote, tutakuwa tuna encourage wakora huko nyuma watajificha usiku, lakini mchana wanafanya biashara, usiku wanakuja na ukora. So ni vizuri masoko haya yote, si mbaya kuwa na vibanda kwa barabara, lakini viwepo, lakini kiasi. Kuna vingine kidogo vinaficha wakora kulingana na mimi. Yeah.
Naam, asante sana. Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona, hayo ni maoni ya mkazi katika eneo hili la Kondele, akiwa anataja namna ambavyo serikali ya kaunti hii imeweza kujisatiti na kufanya kazi. Nikiwa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti, kwako studioni.
Okay, kwa majina naitwa Daniel Ang'ata. Kuhusu fedha ambao kaunti ametumia ambao.